Tiger mnyama Dream Boy.
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Wakikuuliza inaitwaje, waambie inaitwa Thamani. Wakikuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakikuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka. Najua ni wakorofi sana always. Lazima watawaka, watakuambia. Akwa ntukuita akila, waambie kama Lupefu gele na yuve. Yuko mchizi mwingine atalipuka, atasema communicate. Mwambie Longe Kardinali. Mwana mwingine atalipuka kwa sababu ni mkorofi na mjua, atasema kuna nini tena. Mwambie relax, soma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, usio mwenye kukasirika haraka, maana hasira hukaa kichwani mwa mpumbavu. Alafu mwambie Eddo yuko zake Viwengi, Iringa, Tanzania, amekuja kupiga thamani. Wakati thamani inaanza na kukumbusha kwamba Iringa Town na kusini mwa Tanzania sasa hivi tunakunywa kinywaji ambacho testi yake iko tofauti sana, inabidi uonje hii hapa, inaitwa Smart Gin Dry Gin. Enjoy kijanja ukugala ludodo ukuchangamka lwahele. Leo imekuja mpaka Viwengi kupiga story na bi mkubwa ambaye unamuona mbele yako. Of course utakuja kujua anaitwa nani, challenge yake ni nini, nini kilitokea mpaka yuko hapa alipo kwa sasa. Smart Gin Dry Gin ndio kinywaji kipya mjini Iringa, Tanzania. Nenda Alavela Kitanzini pale kwa mzee mzima Makoga utapata hii kitu jumla na rejareja, lakini kwa mzalendo mashine tatu pale utapata hii kitu jumla na rejareja, lakini pia pale pale kwa mashine tatu kwa Kipepe utapata dry gin, Smart Gin, ukugala ludodo ukuchangamka lwaele. Ipogolo Iringa Tanzania, iko dukani kwa Ramso pale. So Smart Gin bwana, ziko za aina mbili. Hii hapo unaiona ni ndogo ambayo inauzwa buku 2 kwa hii moja, lakini carton zinakuwa 16 na ni shilingi 26,000 tu. Lakini Smart Gin pia iko kubwa, hii hapo unaiona right? Hii bwana inauzwa shilingi 80,000 carton, na carton zinakuwa ziko 12. Of course hii inauzwa shilingi 8,000 chupa moja. Smart Gin Dry Gin. Niko Viwengi, Iringa, Tanzania. Mimi thamani. Mbele yako unamwona bi mkubwa ambaye tutakwenda kumjua na kumtambua mawili matatu. Ni mlemavu wa macho. Ni mlemavu wa macho ambaye haoni, lakini pamoja na ulemavu wa macho utayaona mazingira ya umndani. Nataka nikuoneshe. Pamoja na kwamba ni mlemavu, anaishi yeye kama yeye, shughuli zote zinakwenda. Kwanza bibi, kwanza uime afu bite kugati upiluke, tulave kama wilava yuwewe au kuna kitu kinakusaidia. Bite kugati tulave, yani kama ukuingira kugati kangi uipiluka. Hebu angalie jinsi ambavyo huwa anaingia ndani kwake na kutoka ndani kwake bila kushikwa mkono, bila kuoneshwa mkono popote. Sasa sijui amepazoeaje, lakini leo ndio tutakwenda kujua. Anautafuta mlango hapo. Anautafuta mlango hapo yeye kama yeye. Je, anaingiaje? Amejuaje? Anagusa. Umeona alivyolenga? Hajagusa pembeni, yani kaenda straight kwenye mlango. Twende mpaka ndani sasa atuoneshe. Waipuingira ndau mpaka kugati bi. Na sijui ukupa uona ndau. Hapo unajuaje kama kundo kugati? Haya, anakwenda mpaka chumbani, angalia anapoutafuta mlango sasa. Anautafuta mlango, anakwenda sasa. Na sisi tunataka tuone huwa anafikaje ndani kwake, tunazidi kumfuata mpaka ndani. Fika mpaka ndani, huku ndiko bibi ambako hapa. Hapa ndio kwenye godoro lake. Wakuliona ndau lipo. Kuibata pasi au uigita ndau.
Hamna, nafanya hivi.
Ukifika okay, unapapasa na amekutandika, unatandika mwenyewe. Kila kitu. Tandika tu lavi. Gele. Gele ni lavi cheo waitandika. Hem, tuone zoezi la kutandika likoje. Huyu ndio ndani mwake ambako anaishi bi mkubwa. Tutakwenda kumjua, anatafuta kitanda chake. Safi kabisa. Imagine aone huyu bi mkubwa eh? Lakini angalia jinsi ambavyo anaweza kukiona godoro lake lilipo, jinsi ambavyo anaweka sawa. Ukitaka kuhamia kule unajua kabisa hii ndibi itakurubali kule. Haina neno. Huwa unajigonga gonga.
Hamna.
Kweli? Kwa hiyo unaamka asubuhi unatoka unaingia haujigongi na popote pale. Hey, nguluvi kisonzo nye. Nguluvi kisonzo wake hapo. Bwana ametuonesha jinsi ambavyo huwa anaingia ndani na kutoka na maisha yote huwa yakoje. Nimefurahi kwa sababu amini mimi haupo malaika wako niko naye Telewasi. Yaani mlango hagusi popote. Yaani ananyosha straight kama ambavyo wewe unatembea. Tunaona yeye ndo ananisaidia kushika mlango jinsi ambavyo. Anyway, inaweza kuwa kwa sababu amepazoea, lakini I keep telling you, Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Ni vitu ambavyo unaweza ukahisi haviwezekani kabisa kabisa kutokea chini ya hili jua. Lakini trust me, linatokea. Mtu haoni lakini anatembea na anaona vizuri. Bibi Tegemali bwana ipa ino sasa tuunganishe, nimeona maajabu ya Mungu kwamba wibita yuveve kugati bila tatizo lolote. Ladies and gentlemen, Iringa Tanzania viwengi. Bibi, jina lako wewe unaitwa nani? Kwa sauti.
Jelumana.
Wikanga sa kidogo sauti bwana.
Jelumana.
Unaitwa Jelumana. Jelumana nani?
Madenge.
Jelumana Madenge. Unakumbuka Jelumana Madenge amezaliwa mwaka gani?
Mwaka sijui.
Usemi wewe. Pole. Jelumana Madenge ni mtoto wa mama nani? Ni mtoto wa baba nani? Alizaliwa Kwia.
Kule Ruaha.
Ruaha. Hivi ukisema Ruaha kwa Kwia, mimi unanichanganya. Ruaha kwa maana ya Ruaha Mbuyuni, Ruaha Kwia.
Kibati.
Kumbe ni bana, nini kile labda nje ya mkoa kunaitwa Kibati. Ndio ulizaliwa huko juu. Familia yako mlizaliwa watoto wangapi? Watoto wa mzee nani, mama nani?
Kwa mama yetu tuko watatu.
Wa kwanza nani?
Wa kwanza Anastasia.
Anastasia. Alikuia?
Huko huko Kibati.
Aliko Kibati. Wa pili Aliko Kibati.
Ledenda.
Wa tatu Ni wewe.
ni mimi. Kwa mama yetu.
Kwa mama yetu. Wewe utigo unaitwa Jelumana nani?
Jelumana.
Madenge. Na kupitisha kwenye story ya Jelumana Madenge ambaye ni mlemavu wa macho. Yuko hapa Kitelewasi, Iringa, Tanzania, lakini kama ambavyo umesikia alizaliwa Kibati. Ni familia ya watoto watatu. Huyu ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Ngoja tupige naye story. Yeye ni mlemavu lakini akai na familia yake. Kwa nini? Tutakwenda kujua pia. Utige mwaka uliozaliwa umesahau.
Maana hawakuniambia.
Hawakukuambia. Baba na mama walikuambia ulizaliwa huoni au ulipofoa ukubwani?
Nilikuwa mkubwa mkubwa kidogo, anasema nilikuwa natembea.
Ulikuwa mkubwa mkubwa, ulikuwa umeshaanza kutembea. Hapo ndugu zako walikuwepo tayari wameshazaliwa. Nataka kujua yani kilitokea nini mpaka tukaamka siku hiyo hauoni. Najua ulikuwa bado mdogo walivyokusimulia.
Surua.
Batige ulipata surua. Hivi zamani surua ilikuwa ni ugonjwa ambao ugaya mgoda kabisa.
Sijui. Watu wa zamani kupeleka mtoto mara moja hospitalini sijui walikuwa hawaelewi vizuri.
Nisimulie jinsi ambavyo mama atige vagodite ndauli. Walihangaikaje, labda waele kwa waganga, waele hospitali, ilikuwa kwaje alivyokusimulia?
Walinipeleka hospitalini wakasema mbona haya macho yameharibika.
Ina maana mlichelewa kwenda.
Walinipeleka hospitalini wakasema macho haya mmechelewa, yameharibika.
Hiyo habari alikuwa anakuambia mama au baba?
Mama.
Mama. Kwa hiyo walivyosema macho yameharibika wakachukua hatua gani? Wakafanya nini?
Hamna, wakaniacha tu.
Ikabidi ukaage nyumbani. Baba na mama wakawa hawana lingine la kufanya. Kwanza petu ilonganisa baba na mama walikuwa
Mama amekufa, mama amefariki 2017 hapa.
Mwaka juzi. Baba
Baba amefariki mwaka 66.
Sitini patali. Patali. Sasa nataka unisimulie jinsi ambavyo sasa yeye tayari bado mdogo, halafu wamejua tayari macho hayaoni. Kisa ilikuwa surua, si ndio? Maisha yalikuwaje? Ndugu zako walikuwa wanaenda shuleni, wewe nyumbani ulikuwa unabaki na nani?
Na mama.
Na mama. Mnafanya, mama anachukua hatua gani? Yaani ndisa akadijue jinsi uagudige ndauli. Kama mama pia aile kumigunda wisigala na nani, wigita ndauli wiyena.
Nilikuwa nabaki na marehemu kaka.
Aha.
Naye akafariki kaniacha mimi bado mdogo mdogo tu.
Kakako naye alifariki. Kwa hiyo kumbe mlizaliwa wanne. Mlizaliwa wanne.
Jumla tulikuwa wasita.
Aha, mlikuwa sita. Mliobaki mpaka sasa watatu, wengine walifariki. Kwa hiyo kaka ndio alikuwa na jukumu la kubaki na wewe nyumbani.
Mama anaenda msibani anamwachia yule anampitia.
Baada ya kugundua una surua, ulikaa, wanasema hospitali ulikaa muda sana au kidogo tu akakurudisha nyumbani?
Mimi naona walinipeleka tu tukarudi.
Baada ya kugundua sasa huyu sila wakangibe, basi tupeleke kukaa. Maisha yakaanza. Hakuna mtu aliyesema jamani leke tuhangaike, sawa tumeshindwa hospitali tufanye kitu kingine. Sivagudi ludodo. Watige basi. Maisha yalikuwaje? Tayari tige hauoni, ulipakae abaya govibita kushule. Wewe hatua gani zilikuwa zinachukuliwa? Kwa sababu kuna hata shule za wasioona, si umewahi kusikia? Walikuwa wanazungumzia nini nyumbani kuhusu swala la wewe kwenda shuleni?
Hamna, hawakuongea.
Matenge imekimya. Wenzako wakawa wanaenda shuleni. Haya, maisha yako yalikuwaje sasa? Pakae, utengeme kushule siwibita, mama ibita kumigunda, kaka yako anakutunza. Ulikuwa unaishi tu hivi, shida zilikuwaje?
Shida.
Yani nataka kujua kwamba si uoni ye nani akukushindika kuchoo, ye nani akukufulila, ye yani maisha yako kwa ujumla yeye anakusaidia abangi yale kumigunda.
Choo ilikuwa jirani, nilikuwa nimezoea.
Umezoea. Mambo mengine labda kama kufua,
Kufua ikipatikana sabuni, maji mwenyewe.
Unafua mwenyewe, lakini inabidi maji wakutafutie. Pole sana. Nipitishe sasa kwenye maisha ulivyokuwa umeanza kuwa mkubwa sasa. Ukutigila sasa tayari wewe umeshakuwa mtu mzima, unahitaji kufanya vitu vyako, labda pengine hata ulitokaje kuishi kwa mama ukaja kuishi huku peke yako. Hiyo ndio story ninayoitaka.
Kwa naishi kwa shida shida.
Pale nyumbani kwa mama. Ilikuwaje ukahama kutoka Kibati ukahamia huku Ndonge ilikuwa kuwaje hapo?
Tulikuwa na mama wote hapa mitaani. Mama kaanza kuugua, akamchukua dada kule Kibati, akampeleka Kibati, akamrudisha Kibati.
Aha, mama mlikuwa naye hapa. Kwani kule Kibati mlihama lini? Ndonge lita 74.
74, uhamisho wa 74.
Aha, mlihama familia nzima mkahamia hapa. Uhamisho wa 74 ulikuwa lazima muhame? Yaani kitu gani kiliwahamisha Kibati kuja huku? Ni uhamisho wa lazima?
Serikali.
Ah, serikali kwamba sasa muhamie huku kidogo. Kula kuta alimno.
Tulikuwa wengi tu.
Ah, familia nyingi.
Tulikuwa wengi, yani tulihamia hapa mitaani.
Aha. Kwa hiyo familia yako, baba yako na mama yako ndio walifikia hapa, wakajenga hapa au mimi singuelewa.
Hapa hiki kiwanja hiki ni cha dada, yuko Dar es Salaam.
Aha.
Dada huyo mtoto wa baba mkubwa.
Aha.
Sasa akaniacha hapa akasema wewe ubaki hapa, penye sisi tuko mbali kule.
Palikuwa pameshajengwa. Palikuwa pameshajengwa. Ina maana dada
Hizi yani hizi huku hizi walijengaga wenyewe.
hizi huko. Aha.
Sasa hii akanijengea mimi mtu baba yake wa watoto.
Aha, hii ya huku. Hii za huku ndio walijenga kina dada. Hii ya huku ndio alikujengea baba yake wa watoto. Aha. Kwa hiyo kiwanja kumbe tulipewaga na dada. Dada yuko Dar es Salaam. Familia yao wanaishi Dar. Kwa nini walikuacha sasa jamani, huyu mtamu kuleka uiena? Kwani sasa uiena afu wanaondoka wanakuacha?
Naye walimchukua watoto wake.
Ah, na yeye alimchukua watoto wake. Ni mlemavu wa macho. Anajaribu kunipitisha kidogo kwenye historia ambayo ni ngumu kidogo kuielezea. Unajua watu wa zamani kinachokosti ni usahaulifu, wamesahau vitu vingi sana. So tumvumilie, lakini tutamuelewa pia. Aliugua surua. Anasema alikuwa bado mtoto mdogo, alikuwa bado anatembea tuseme. Na I think hii surua ni ile miezi mitatu, mara nyingi imekuwa ni miaka mitatu kushuka chini. Ukiugua hii kitu inakuwa inaleta matatizo. Nimeshafanya interview na watu wenye matatizo ya macho, wengi anakuambia aliugua surua akiwa na miaka mitatu. There is something miaka mitatu kushuka chini na surua. Sasa historia inaonyesha hapa sio maskani yake, walitokea sehemu inaitwa Kibati wakaja hapa, na hapa ni sehemu ambayo kiwanja kilikuwa cha dadake ambaye kwa sasa yuko Dar es Salaam, walimwachia. Hapa peke yako ulianza kujitegemea mwaka gani?
Hapa ni miaka mingi
Peke yako kabisa uiena, ilikuwa ni miaka mingi. Tigo Rusha ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa sasa. Tumetoa ule usumbufu wa kuchukua vocha na kuanza kukuangua. Most of the time unaweza ukaiharibu vocha, most of the time inakuchelewesha, yani kuna vitu vingi vinakuwa vina delay. Usipoteze muda. Sasa hivi Tigo Rusha, nenda kwa Mangi, nenda kwa wakala yoyote, mwachie hata namba yako. Muda wote ukiwa huna muda wa maongezi, unamcheki yeye anakurushia. Lakini Tigo Rusha sasa hivi itakufanya ujaze kidigitali na ziko bonasi zingine utazipata. Tigo kama Tigo, Rusha kama Rusha. Tuko Viwengi Iringa Tanzania, na Viwengi watu wanatumia mtandao wa Tigo na wanaaminia kwenye vifurushi. Vifurushi vyetu na vipataje nyota 147 00 leli, alafu suluhunuke pale chini. Tigo kama Tigo, Rusha kama Rusha. Of course niko na Smart Gin, a dry gin, enjoy kijanja, ukugala ludodo, ukuchangamka lwaele. Smart Gin, dry gin, tugimbi ludodo. Niko Viwengi. Bi mkubwa ni mlemavu wa macho, lakini maisha anayoishi kama wewe uliyekuwa mzima, analima kama wewe, anapanda kama wewe, anafua kama wewe, anafanya kila kitu kama wewe. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Baada ya kuwa umefika hapa, dada yako alivyoondoka, mama yako alirudi Kibati.
wenyewe ameanza kuumwa
Alivyoanza kuumwa ndo akarudi Kibati. Alirudi na nani? Na dada.
na dada
Wewe walikuacha na nani hapa?
na babake
Nataka nijue mlikutana vipi na baba watoto. Nisitaki kizuse huko, lakini nitaka nijue mlikutana vipi. Baba watoto walitoka Kibati au mlikutana hapa hapa, mlikutana no.
tulitoka Kibati wote.
Aha, maumite mehemu mlikula. Ilita wewe nani?
Madison.
Madison. Madison alilizika kukaa na mkimama haoni? Kweli? Alilizika? Amna baba bange wataalamu mtasikia kwa sababu huyu si ila baba lema. Niambie jinsi ambavyo mlikutana na Madison akulonje ndauli. Wengine ni wagumu kwamba huyu si ila baba hawataki hata kuongea naye. Mlikutana vipi na Madison? Baba watoto.
Alikuwa ananihitaji tu.
Kule kule Kibati. Alisema mpate watoto au mfunge ndoa?
Hamna ndoa haikuwezekana.
Alisema tu mpate watoto. Mna watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza anaitwa nani?
Kirosti.
Filosti. Yuko wapi?
Yuko hapa hapa chini hapo njia ya Ruwegi.
Aha, anafanya kazi gani?
Sijui ana boda boda.
Ana bodaboda. Bwana Filosti. Kumbe yuko hapa hapa anaendesha bodaboda, itabidi tukapande bodaboda yake. Wa kwanza huyo kuzaliwa. Wa pili
Wa pili Kalistus.
Kalistus. Alikuwa?
Alikumjia.
Aliko mjini. Anafanya kazi gani?
Anasema anasaga mashine.
Anasaga mashine. Unakumbuka umri wao? Wa kwanza ana miaka mingapi?
88 alizaliwa.
88. Mkubwa. Wa pili
93.
93, mkubwa. Wewe ulibaki baba. Wewe unajifunguaga madume tu yani, madume oye. Yaani wewe ukala ali madume. Sasa baba yao alikuwa
Anafanya kazi sehemu ya Kibebe.
Kibebe. Ah, kule Kibebe. Anafanya kazi gani?
Analinda.
Ah, ni mlinzi. Kwa hiyo anaondokaga asubuhi au nesinguelewa?
Anaondoka asubuhi.
Anaondoka asubuhi sana, anarudi jioni. Baba mtu akiondoka nyumbani, wewe unabaki na nani? Mimi wasiwasi wangu isigala uyena.
Wajukuu wane.
Aha, wakina Kalistus wana watoto? Watoto Kalistus ana watoto wangapi?
Mmoja.
Alafu yule mwingine?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Kwa hiyo wamewaleta wajukuu na kaa nao wewe. Walibaa.
Saizi wako shuleni.
Kwa nini wamewaleta hapa wanakusumbua wewe? Kwa nini wasikae nao huku huku?
Wananichotea maji.
Ah, kusudi wakusaidie. Eti wananichotea maji. Tofauti na ukitoa vijana wetu wanatusaidia, lakini wanatutunza vizuri, hakuna neno. Mungu anasaidia, wanaleta matumizi ya watoto. Wanawatunza vizuri. Watoto wako darasa la ngapi?
Mkubwa yuko darasa la 5.
La 5. Mwingine Kwenye chekechea.
Mdogo yuko kwenye chekechea.
Hao wote ni Wakalistus au?
Mkubwa.
Wa mkubwa. Ah, huyu mdogo hana kabisa.
Ana mtoto mmoja hajaanza shule.
Ah, bado kadogo. Ah. Pole sana. Mipango ya Mungu, lakini nafikiri wewe mwenyewe umelizika. Inombola kwa nini iva kutikila kwa sababu si ndilava. Inombola iva. Kweli. Umelizika kabisa.
Kwa sababu nilikuwa mdogo mimi sikumbuki chochote.
Kwa hiyo kwa kifupi, ladha ya kusema kuona hivi, kuona hujawahi, ukumbuki lini uliwahi kuona ukiwa na akili yako. Kabisa. Ukuva wifu wa yume ukuteleka.
Napika.
Kweli?
Wakiniwekea hapo kuni na maji napika.
Unajuaje hizi kuni haya maji bwana? Unajuaje? Moto lakini mpaka wakuwashie kidogo. Moto lazima wakuwashie, wewe mwenyewe kuwasha uwezi. Baba mtu analalaga huko huko siku zote au ibita asubuhi piluka pamia au pamie ipiluka pamilau?
Anarudi kesho.
Anarudi kesho yake kila siku. Wasiwasi wangu naona kama upakilo ukiwa peke yako tena.
Ama ni Mungu mwenyewe ananilinda.
Mungu mwema.
Watoto wapo.
Kila kitu kinakwenda vizuri. Mama mtu, unaendaga kusali? Unamwamini Mungu? Imani yako inasemaje kwenye tatizo lako ambalo umelipata?
Hamna, yani mimi nina imani tu kwamba naishi vizuri.
Na tatizo lolote hakuna. Asante kutoka Viwengi, Iringa, Tanzania. Bi mkubwa hana story ndefu sana, lakini kama ambavyo umemuona na amelipokea hili, anakuambia yeye hana neno na amefurahi hivi. Bi mkubwa ana watoto wawili ambao of course wana support sana, na pamoja na kusupport, lakini bi mkubwa pia mume wake ni mlinzi wa usiku ambaye inabidi aondoke usiku arudi alfajiri. Analinda mbali kidogo na eneo hili, sehemu moja inaitwa Kibebe kule. Lakini all in all, bi mkubwa haimtii unyonge kwa sababu asubuhi kama hivi tunapopiga story na yeye, watoto wa wajukuu zake wamekwenda shuleni, yeye yuko peke yake na mishe zote kama ambavyo unaona hapa anafanya yeye kama yeye. Kule mjini bibi, Kuna watu walemavu kama wewe. Baitenge mala mubalabala. Baile visuka uhuru. Wametengeneza na vinani hivi. Saidia mimi mlemavu. Umeshawahi kuwasikia wale?
Hamna.
Hujawahi kuwasikia? Hujawahi kuwasikia?
Hamna.
Wametengeneza vinani hivi vispika, saidia nene ndi maskini, saidia nene ndi maskini. Wewe upulike.
Hamna.
Na watu kule mjini walemavu kama wewe wanaombaomba barabarani. Mbona wewe hujaenda kuomba?
Ah.
Alafu kwanza leke nguuze. Hivi ukiwa mlemavu ndio tiketi ya kuombaomba eti ndio ungeleta.
Mimi nasubiri kupewa.
Lakini sio kwenda barabarani kuomba. Lakini mbona wewe unajitahidi hapa, kuna kazi zingine unafanya si wibi itakula. Kwa hiyo wale wanajiendekeza au wanadeka au atige sijui.
Sijui.
Ladies and gentlemen, kutoka Kea Viwengi Iringa Tanzania, endelea kutumia mtandao wa Tigo, ndio mtandao ambao unapendwa sana na umepenya kila kona ya Tanzania. Kwa sasa tuna kitu kinaitwa Tigo Rusha. Tigo Rusha ni nini? Tigo Rusha ni staili mpya kukupa wewe muda wa maongezi ambao zamani ilibidi ukwangue, zamani ilibidi ufanye kitu fulani. Sasa hivi Tigo wametoa hiyo kitu na wametuwekea clean kabisa. Unaenda kwa Mangi, unamwachia namba yako, anakutupia. Trust me, usumbufu ule wa zamani umekata. Iringa Tanzania kuna kinywaji kipya kwa sasa kinaitwa Smart Gin Dry Gin. Hichi hapa kama unavyoiona, hii hapa ni buku mbili tu, right? Na kwenye carton zinakuwa ziko 16. Carton inauzwa shilingi 26,000. Sasa ili uelewe nazungumzia nini kuhusu Smart Gin, you better try it. Huwezi kuelewa hivi hivi kama naongelea. So hii buku mbili, lakini hii kubwa kama unavyoiona inauzwa buku 8. Smart Gin Dry Gin, enjoy kijanja utugimbi ludodo. Ukuchangamka, ukugala ludodo, ukuchangamka lwaele. Smart Gin Dry Gin imetake over sana kusini mwa Tanzania. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Wako watu ambao wamekaa maskani right now ni wazima wa afya, hawafanyi chochote, wamekaa kulalamika na kumlaumu Mwenyezi Mungu kwamba maisha ni magumu, hawapambani. Imagine huyu mama unayemuona mbele yako haoni miaka yake yote, yani alipofua akiwa na miaka 3, lakini hakuwahi kukata tamaa. Maisha yalienda mpaka akaja akapata mumewe na wamepata watoto wawili na sasa wana wajukuu wawili. Angekuwa mtu kukata tamaa kwa sababu ni mlemavu, alafu alipata ulemavu ukubwani, sio utotoni, sijui unanielewa. Unajua kuna ile amini unazaliwa na ulemavu, sio hivyo. Yani yeye amezaliwa mzima mpaka miaka 3, then anakuja analemaa. Na zamani kulikuwa kuna tatizo la surua, yani surua ilikuwa ikikupiga huwezi kupona, ndicho ambacho kilimkuta bi mkubwa, lakini alilichukua kama challenge kwenye maisha, akatembea nalo na analo mpaka right now, kama ambavyo unamsikia anatamba, hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo wale wa mjini wanaoombaomba, nikisema tu washauri, unawashauri nini bibi yetu? Waendelee kuomba au waje na wenyewe watafute kazi za kufanya?
Maana hata mimi sifanyi kazi yoyote.
Sawa, ufanye kazi yoyote, lakini utenge mekukae siuisuka kwa munu. Yaani natamani na wale uwashauri wasiombeombe.
Watasema mimi nawapotosha.
Unawapotosha? Kwa hiyo unataka kusema kuomba ni sahihi?
Sijui.
Ati watasema nawapotosha. Kwa hiyo tuwaache waendelee na maisha yao.
Maana wenyewe wanaona halali.
Wenyewe wanaona halali. Lakini wewe munu umbula ni halali kweli?
Hapana.
Sio halali. Hii ni kushukuru. Nikushukuru, niliambiwa nije nikuone. Hauoni lakini unapika, lakini unafanya kila kitu. Hicho kilinipa moyo nikasema mimi nije nikusalimie. Umewahi kumsikia Eddo kwenye redio zamani?
Zamani.
Kwa nini siku hizi hukuwahi kumsikia?
Sijui maana maredio, sijui maredio hayapo hapa. Hapa nyumbani hapa.
Hapa nyumbani hamna, ila ulipokuwa Kibati ndio ulikuwa unamsikia Eddo au hapa hapa, lakini zamani. Kwa hiyo sasa hivi sasa umsikilizi Eddo sababu hamna redio. Haya basi nguletela ka redio kusudi umsikilizaje Eddo. Ulikuwa unamsikiliza Eddo kwenye kipindi gani? Hailonga ndaulinda muledi.
Anachekesha chekesha.
Anachekesha chekesha. Yaani kwa hiyo nini nachekesha chekesha ndamu yako ndilimukasi vile utige nachekesha chekesha imtoka hapo. Uime bwana. Bibi yetu bwana amefurahi, anasema aliwahi kumsikia Eddo way back into time na anampenda Eddo kwa sababu Eddo anachekesha chekesha. Yaani wakati mimi nimetingwa niko jobu, yeye ananiona mimi nachekesha chekesha. Nikisema uongee na mme wako ambaye ni mme wako alikuchukua wewe mlemavu akakupenda, mnaishi mpaka leo, mmezaa na watoto wawili. Mume wako ni mtu mwenye upendo sana. Angekuwa mwanamke mwanaume mwingine, yelu wani takimbile. Si unajua makibaba gani? Yeye wani takimbile. Hey, nikutengemana mkimama sila siwezi. Lakini mume wako alikaa na wewe akaishi na wewe kwa mapenzi, mmepata mpaka watoto. Ukumlongela ndauli anasikiliza radio neno.
Longe na uvako. Mwambie chochote, neno lolote mume wako. Unamwambia nini?
Namwambia amefika salama.
Aha, kazini. Amefika salama? Hivi karibu ipi Luka aupe bado?
Hapana, mpaka kesho.
Aha, ameondoka leo, ameondoka jana? Ameondoka leo asubuhi. Sasa na wewe umeshindwa kumwambia sindile bagenzi tukusa.
Kazi ya watu.
Kazi za watu. Kwa hiyo unamuuliza amefika salama? Hilo tu. Mwambie kiasi gani unampenda. Mwambie maneno mazuri kabisa, mme wangu, I love you. Mme wangu ulinichukua hivi hivi na ulemavu wangu. Mme wangu kuku uenda ulo. Longe ta. Bwana mme wangu unajua akisikia cha huyu Longa atafurahi sana. Akisikia unavyomzungumzia atafurahi sana. Mwambie chochote mme wako. Anasikiliza radio. Longe.
Halo?
Ehe.
Za kufika, umefika salama?
Ehe. Eti halo umefika salama. Sio hivyo bwana, mwambie mume wangu nakupenda, asante kwa kunilea, asante kwa watoto, asante kwa kunitunza. Twende.
Halo, asante kwa kunitunza.
You know.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.